Hakuna pesa ya uchawi, hakuna pesa ambayo mtu ataipata bila kufanya kazi. Fedha yote duniani mambo matatu: kwanza uwe mcha Mungu, la pili ufanye kazi, la tatu kubali kushauriwa.
Mabingwa, mabingwa kabisa, machampioni wenyewe, wenyeji. Rudini nyuma kwanza, ngoja kwanza, ngoja zawadi warudi nyuma. Anakabidhi kwa kapteni Mheshimiwa Aidan Mlawa. Sogeni hivi.
Mtoto niliyezaliwa familia duni, kabla kuanza jambo lolote hupenda kumshirikisha Mungu. Sababu ya kumshirikisha Mungu ndiyo mafanikio pekee haya niliyofikia.
Wanapiga makofi mengi kwa Mheshimiwa Aidan Mlawa. Piga makofi mengi kwa mdau wa maendeleo. Piga makofi mengi namba 7. Ongeza makofi, ongeza makofi. Sikuelewi kama upige makofi. Sikuelewi kabisa. Piga makofi huku mengi. Huyu ndiye Aidan Mlawa, mdau wa maendeleo.
Kwanza tuombe Mungu mbele. Ndugu zangu Wanaimage, siwezi kuwalipa mmoja mmoja, ila najua Mungu anapotoka hapa kila mtu atampa baraka zake. Tulianzisha bonanza hili kwa upendo wa dhati, tukisema kwamba tutacheza mpira wa amani. Tangu tumeanza mpaka leo, mimi namshukuru Mungu hatujapata vurugu ya aina yoyote. Waamuzi wamekuwa wakisimamia mashindano haya kikamilifu. Viongozi wa serikali wamekuwa pia nao viongozi wa kutusimamia kwa kila idara. Naamini yote haya ni kwa sababu ya mpango wa Mungu. Hebu tizama tangu ya siku tulioanza mpaka leo amani imetawala. Lakini yote haya ni kwa sababu ya viongozi wa serikali ambao wanatusimamia na kusimamia majukumu yake kikamilifu. Bila Mungu hakuna anayeweza. Mimi nimesimama ili niwasalimie. Bonanza hili tunalifunga leo, lakini kabla ya kufunga tunatafuta yule mshindi wa kwanza ambaye atapewa ng'ombe, jezi, mpira na shilingi 100,000 kama zawadi. Mshindi wa pili atapata mbuzi, atapata jezi pamoja na mpira na shilingi 50,000. Mshindi wa tatu atapewa jezi, mpira na shilingi 20,000. Ndugu yangu, yote haya anafanya si kwa sababu na uwezo mkubwa, bali ni upendo wa dhati. Kujitoa inahitaji moyo. Sio kila binadamu anaweza kujitoa. Kwenye mkusanyiko huu tunajifunza mambo mengi. Tunajifunza namna ambavyo tunajuana familia kwa familia. Tunajifunza namna ambavyo watu wengine wametoka kutoka sehemu nyingine kuja hapa. Mimi naamini wote tulioko hapa ni kwa sababu ya mpango wa Mungu. Hakuna mpango wa shetani. Wale wenye fikra tofauti kwamba tumekuja kuzungumza vitu vingine, mimi nafikiri wale waondokane, waseme kwamba Wanaimage wanaungana pamoja na mimi kufanya yale ambayo tumekusudia. Hebu tizama, mtoto aliyezaliwa kwenye familia duni akawa na kipato chenye afadhali akasaidia jamii, maana yake niko pamoja na ninyi. Mimi ni Mwanaimage mwenzenu, na pengine ningetamani siku moja wazee wenye upendo au mwenye fursa nati kile wibanze rudodo ipa. Manake nini? Ni kutengeneza umoja wetu ambao sisi tumetaka kuufanya. Hatuna kitu kingine zaidi ya hilo. Leka nyingine nyongise. Ndugu zangu wapendwa, kila lenye mwanzo haliwezi kosa kuwa na mwisho, lazima tuamini. Kwa makusudi haya, tuna watoto wadogo ambao wamejifunza namna gani mpira unachezwa. Tuna wenzetu ambao wamekuja kusimamia michezo kama waandishi wa habari. Yote ni katika kuelezea dunia ili itambue kwamba Image kuna watu. Pamoja na hayo tunayafanya ni kwa sababu ya fadhila ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye anasimamia kikamilifu namna tunavyolipa kodi tunapofanya kazi. Haya ndio yanatufanya sisi tuje tutoe shukrani hapa. Hatuwezi tukawa tunazalisha, mwisho wa siku unaweka hela mfukoni kufanya unachokifanya. Ndugu zangu wapendwa, moja ya sehemu ambazo nimekuwa natembelea, nimeona Image ni wa watu ambao ni wakarimu, ni wasikivu na wana umoja. Umoja huu uendelee hivi hivi. Yule mwenye ambaye hatambui thamani ya Image kuna siku atatambua. Atatambua kwa mfumo gani? Ni wakati wake Mungu atakapokuwa ameamua kuwabariki kwa mkono wake kwa kumpa kila mmoja hitaji lake.
Si rahisi kukamilisha kwa kila kitu, lakini tutafanya pale tunapoweza. Ndugu zangu wana Image, mimi niko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Ondoa katika hatari. Mpira mrefu kabisa kwa Goma wao. Goma na mpira bado. Goma.
Kila mmoja ameridhika na napenda aone huu mchezo. Lakini sambamba na hapo, wako wengine papatise mafukiro mufu kwa tige, mimi sio wa Iringa. Aidan Mlawa mtoto maskini ndio Mapiringa. Mmoja wa watu walionilea ni Waimage, kwa sababu wana Image ni ndugu zangu. Mimi nimezaliwa Ilole, naishi Ilula, Image ndo nyumbani kwangu. Nasema nyumbani kwangu kwa sababu moja, nimekuwa ni rafiki wa kila mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme mimi niko pamoja na ninyi. Msiniache, msiniache kwa sababu ya leo nilipofikia, na ndio maana nimeamua kukumbuka nyumbani. Mambo ya kujisahau ukipata ndugu zanguni ukaishia huko hatuyataki. Tudumishe mila na desturi ya kule tulikotoka. Kuna watu wengine tunakutana nao nchi za nje, unakutana kule mtu unamsalimia kamwe na tiga amwe fulani. Mimi namuuliza wewe ndugu yangu, wewe munyapala twagendiga aliguru, kwa nini usiseme anene bwana, rafiki zangu ni wazungu, siwezi kuongea Kiswahili. Tulonga chapa kae, kwa sababu ndio baraka. Baraka tulizopewa na Mungu ndio baraka pekee. Uzuri zaidi, mkoa wa Iringa ndio mkoa wa machifu kwenye nchi hii. Moja ya mikoa ambayo ina machifu wazuri ni Iringa, Image ikiwemo. Petu tige dena lazima tulongani nofu. Kwa ndugu zangu, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto, kuna wadogo zangu. Ndugu zangu, mimi nawapenda. Nawapenda kwa sababu ya hili ambalo mmenionyesha. Mmeonyesha upendo wa dhati kuacha shughuli zenu zote na kuja kushiriki na mimi. Hiyo kwa Mwenyezi Mungu sina uwezo wa kuwalipa. Sina uwezo wa kumlipa kila mmoja, lakini Mungu anajua nafsi yako. Wale wenye kufikiria vitu tofauti hatuhitaji, sisi tunataka mshikamano. Unapozungumzia maendeleo ni pamoja na wadau wa maendeleo. Hebu niambie, mechi kama hii tumeanzisha ikiwa na timu 10. Tumevalisha jezi kwa awamu ya kwanza. Mpaka tunafunga mashindano tunaamua kuonyesha kwamba tunawapa washindi ng'ombe, mbuzi pamoja na mipira. Jamani, kutoa sio kitu rahisi, lakini tujitoe. Asiyetoa kwa mwanadamu hata Mungu hawezi kumshukuru. Wakati mwingine lazima mfikirie. Ukiona mtu haji kushukuru wakati umempa, hana uwezo tena kushukuru wakati mwingine. Mimi nawashukuru kwa sababu mmenilea, mmenitunza. Nilichokuwa nacho mimi nahesabu sina, na hesabu ni moja kama ninyi. Kwa hiyo ukiniona usiniogope. Moja ya watu ambao nimewaajiri mkoa wa Iringa madereva wanatoka mkoa wa Iringa, wa Image akiwemo. Ndugu zanguni, moja ya madereva wanaofanya kazi kwangu kama wafanyakazi wanafika 200 na wanatoka mkoa wa Iringa. Kama mnatoka mkoa wa Iringa manake tulilukolo. Hebu tuachane na tamaduni za kuwa na fikra ya chuki ya kugawa watu. Yule anayeona haya mashindano nimeanzisha hajayapenda, aanzishe yeye tumshuhudie. Kama ni kazi rahisi, njoo ufanye wewe. Mimi nimefanya hivi, sijachangisha shilingi ya mtu. Nimesema vijana waje wajitoe, wacheze michezo, timu zote 10. Daima siku zote ukianzisha vitu lazima mshindani apatikane. Na petu kuimba kushule tuingilike madarasa watoto 50. Tunapomaliza tunakuwa 15. Ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Kuna wengine waliondoka kwa sababu ya uhai, wengine walifeli mitihani, wengine kuendelea. Sasa ndugu zanguni, tunapozungumzia maendeleo ni pamoja na haya. Ndugu zanguni, siwezi kuwa mchoyo wa fadhila. Tuna mwandishi wa habari anaitwa Focus TV ambaye kwenye mitandao mnamuona. Naomba nyoshe mkono pengine mtambue Focus TV. Huyo ndio Focus TV. Ukiingia kwenye Instagram, ukiingia YouTube, kwa hiyo mlioko sambamba hapa pia mtaonekana kwa Focus TV. Hii tunataka kuitambulisha umma dunia kwamba Image wapo na watu wana uwezo, wanahitaji maendeleo kwa sababu wanahitaji mwongozo. Siku zote mwongozo unapoongoza lazima uendane na sambamba na taarifa ya waandishi wa habari. Ndugu zangu, nalolenga pufisile lekuvike mkisilo, lazima ufunule puluone. Haiwezekani maendeleo yakaja bila wadau wa maendeleo. Ukisikia mtu anakuambia wadau wa maendeleo hana maana, yeye hana maana. Hatuna dhambi sisi kufanya mkusanyiko huu.
Mkusanyiko huu sio mkutano wa hadhara, ni mkusanyiko wa michezo. Ninazungumza kwa sababu mimi ni mdau wa maendeleo, sizungumzi kama kiongozi. Na waunga mkono na jitihada zenu za kuona ushiriki wenu ni kwa kiwango kiasi kikubwa. Maendeleo hayana chama, hayana dini. Tunahitaji maendeleo ambayo watu watakuwa na mshikamano. Wale wenye taswira tofauti hatuhitaji. Hatuhitaji sera kandamizi. Tuwe ni watu ambao tunajitoa kusema kweli. Udau wa maendeleo ni kujitoa. Ninyi pia mmekuwa wadau kwa sababu mmekuja kuona michezo. Kwani nikiweka timu peke yangu hapa nitacheza mimi? Kwa hiyo jibu hakuna. Tumefanya hivi ili ninyi mtoe vijana wafanye michezo hapa. Vijana wanacheza mchezo wa amani, wanaburudika, wanaonyesha mchezo wa upendo. Tufanye nini? Mimi nimekwenda mpaka Ilambo na Ibumu kwa mguu, nimepita mpaka kupitia Nyanzwa, vijiji vyote navijua. Kilolo peke yake na vijiji 129, hakuna kijiji sijakanyaga. Nimefanya hivi kwa sababu ya upendo. Kata kwa kata, kata 25, vijiji 129. Mimi nimetembea. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusidanganyane. Asikae mtu akagawa watu. Hatuhitaji kugawa. Sisi tunahitaji kufanya michezo. Image oye! Kilolo oye!
Oye.
Samia oye! Na mkamka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais wa mwanamke pekee duniani ambaye tangu amechukua mamlaka au kuisimamia nchi hii tumekuwa na amani.
Oye.
Kama bila amani tusingekuwepo hapa. Tunakwenda nchi nyingi mbalimbali, tunaoona wanapigana kwa sababu hakuna amani. Rais mwanamke ndio mfano. Kwani unafikiri hata wazungu hawatamani? Wanatamani kuwa na rais mwanamke, lakini haiwezekani. Ni Mwafrika peke yake amekuwa amesimamia nchi hii kikamilifu na anajua namna kuwasimamia watu, si mbaguzi, ni mtu anayetaka maendeleo, na ndio maana anajitoa kutembea mataifa tofauti. Ndugu zangu, tunayoyafanya kwa sababu ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumpigie makofi.
Piga makofi mengi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi, ongeza.
Ndugu zanguni, tunapomshangilia Mwenyezi Mungu, hata viongozi wa serikali lazima tuwashangilie. Ndugu zanguni, upendo unaletwa na watu. Upendo ukiwa kweli, hata Mungu anabariki. Na ndio maana hata kwenye misiba mnasikia Aidan Mlawa amechangia shilingi 100,000. Labda pengine niseme hili kwa nini? Kuna watu wengi wanajiuliza, Batika na mapesa galukupi. Nani anakuambia kuna mapesa galukupi? Hakuna pesa ya uchawi. Hakuna pesa ambayo mtu ataipata bila kufanya kazi. Fedha yote duniani mambo matatu. Kwanza uwe mcha Mungu. La pili ufanye kazi. La tatu kubali kushauriwa. Ukifanya haya matatu unapata fedha. Asikudanganye mtu eti unaenda kwa mganga kupiga ramli utapata hela. Hakuna. Mimi sina hela ya ramli. Hela yangu mimi ni kwa sababu nakwenda kwa meneja yangu Mheshimiwa Majungu, namwambia niambie takwimu ya wanaimage wanahitaji nini. Anasema sekondari fulani nahitaji msaada, nampa. Wakiniombea napata baraka, kesho napata fedha zaidi. Wewe ukifunika kikapu usitegemee kutakuwa na hela. Usijidanganye ukasema nengu soko vila baba nitapata hela. Hakuna hela ushirikina. Na mimi nawahakikishia, nimetembea nchi 17 duniani, naongea lugha 17 duniani, lakini nawaeleza hivi, hakuna pesa ya ushirikina. Pesa yote duniani ni kutafuta. Tuwalee wazee, tuwalee watoto, dada zetu tuwasomeshe watoto, maendeleo yatapatikana. Msijidanganye ndugu zanguni, hakuna pesa ya design hiyo, wala hakuna anayetembea na pesa. Pamoja na anayofanya, lakini haiwezi kuonekana usoni, nafsi yako tu. Wangapi wenye fedha wajitoi? Ndugu zanguni, msidanganyike. Nawapenda wanaimage kwa sababu mmekuwa mnaniunga mkono na nafanya hivyo. Kwa hiyo fedha ninayotoa ya msiba sio fedha ya haramu, ni fedha halali. Ninachokifanya labda niwaambie, huwa na tathmini kipato changu labda ni milioni 10 kwa mwezi. Sasa mimi nikitoa milioni 3 kwa ajili ya misiba naona ni kitu cha kawaida, kwa sababu moja, najua kabisa familia zetu sisi michango yetu ni shilingi 200, 500 mpaka 1000. Msiba ambao ni walaia ambao tunajua hawana uwezo kabisa, wengine wana uwezo, lakini kuna wengine hawana uwezo kabisa, unategemea anaishije? Kwa hiyo tathmini ya kwangu kwamba kila msiba ukipewa 100,000 maana yake ni nini? Mtu mmoja utakuwa umemuokoa shilingi 1000. Kama ni baba alikuwa okote mahindi akauze, basi nitamsaidia 1000. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mlezi kwa sababu ninacho, ndio utaratibu. Lakini sio wanasema bana ana pesa galukupi manyi gaula gavano. Unapokwepa fedha unakwepa mwenyewe bahati yako. Hakuna atakayekifanya hivyo. Natoa kwa sababu ya upendo na sio natoa kwa sababu nimetosheka. Hapana, kuna ndugu zangu pia wanahitaji msaada, naambia gangamala. Ukigangamala utapata maendeleo.
Lakini asikudanganye mtu kwamba unakuja unanyatia usiku dirishani, wito usali swali munyumba ya muno nikutepata utajiri. Hakuna. Utachinja kuku, utachinja mbuzi na siku zinaenda, fedha huwezi kupata. Fedha ni kujitoa. Asanteni wanaimage na washukuru sana.
Labda niulize swali moja. Mumefurahishwa na michezo hii tuanzishe wakati mwingine au tuishie hapa? Na kama mmefurahishwa, ninaomba muendelee kuniombea, tuendelee kuandaa mashindano wakati mwingine ili dunia itutambue. Hatupendi tuishie hapa. Kuna wale wenzetu wa mashindano ya bao, ngoma za asili, kuigiza, kwa namna yote ibueni vipaji, tutawasaidia. Penye Mungu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kushindikana. Tena niwaombe sana ndugu zangu wa Image, niwashukuru sana kwa mkusanyiko huu, na niseme sitoweza kuwalipa mmoja mmoja, bali Mungu atawekea mikono, baraka mtazipata, kwa sababu mmefanya jambo la heri, jambo lenye ushahidi na ni kumbukumbu ya maisha yetu kwa maeneo haya. Tunapenda tutengeneze historia kwa vijana wetu wa kuwapa zawadi. Tulikuwa na timu 10. Katika timu 10 tumepata timu 3 shiriki. Timu ya kwanza ambayo ni Seven Boys, na timu ya pili Kipanama, timu ya tatu ni Kipaduka. Hii ni historia pekee tuliyoiandika kwamba ni kuanzia leo Mungu amebaki katika baraka hizi. Wachezaji mlioshinda si kwamba ninyi mna uwezo kupita wengine, bali ni kiwango ambacho Mungu amewapa kibali mkawe washindi. Kibali mlichokuwa nacho mkiendeleza siku zote. Utamaduni wetu ukawe ni wenye upendo. Image ni watu pekee wenye jitihada za kujitoa. Nimeona muda mwingi hata kipindi ambapo barabara hazipitiki mnajitoa kutengeneza walau mfike mjini kwa sababu ya upendo. Jitoeni, endeleeni kujitoa. Lakini pia kuna timu za kinadada kama netball. Naomba mjitoe mwanzishe mashindano, tutawatangaza. Tupo hapa kwa ajili yenu. Netball mjiandae, kama kuna timu tutazifanya. Mashindano haya tunafunga leo tarehe 28. Kumbuka tarehe 11 ya mwezi huu mimi pia ndio mfadhili wa timu za wilaya. Tunaanza mashindano ya ligi ya wilaya. Mimi ndio nitakuwa mdhamini. Sitochoka kushiriki na wanaimage, sitochoka kushiriki na ninyi, sitachoka kushiriki na wanakilolo wote. Iringa inatambua mchango wenu, inatambua kwa kiasi kikubwa. Hata rais aliyoko madarakani anajua moja ya mikoa ambayo anaikubali na mikoa ambayo inatoa ushirikiano ni Iringa. Tuunge jitihada kubwa za Samia Suluhu kufanya vile ambavyo tunafanya. Iringa ndio mkoa pekee ambao unadumisha mila na desturi pamoja na upendo. Lakini wanaimage imeandika historia kubwa kwa kufanya mashindano hayo kwa mkusanyiko mkubwa, na Mungu awabariki.
Tunashukuru kwa zawadi. Hongereni mshindi wa kwanza. Sogee mpate picha nzuri ya Mheshimiwa Aidan Mlawa. Oya, msikandamize huko mkamua. Msikandamize shingo. Safi. Anakabidhi kwa kapteni Mheshimiwa Aidan Mlawa. Sogeni hivi patikane picha. Oya mzee wangu, sogea hivi patikane picha.